Ndugu yangu, ni muda sasa toka shemeji atutoke, ya kupaswa ufungue kurasa mpya za maisha.
Sasa wewe unavyoona, kuna mwanamke gani atakayekubali kuolewa na mimi kwa sasa? Mbona unanijua vizuri mimi ndugu yangu. Kila mwanamke ninayemuoa anafariki. Ni zaidi ya wanawake 7 sasa. Wote wamefariki. Yaani nikioa na sasa ni mwanamke gani atakayekuwa tayari kuolewa na mimi hali ya kuwa anafahamu anakwenda kwenye kifo?
Ndugu yangu, inatakiwa tuhangaike ili tujue tatizo ni nini, ili tupate suluhisho kwa hilo jambo hili.
Yaani mimi ndugu yangu, swala la ndoa kwa sasa hivi nimelifuta kabisa. Yaani nimeliacha kabisa. Na nimeliacha kwa sababu najua hakuna mwanamke atakayekuwa tayari kuolewa na mimi hali ya kuwa anajua anakwenda machinjioni.
Kaka, mimi nitakupeleka kwa mtu na imani huyo mtu atakusaidia.
Ah, sawa, kama litaisha nitashukuru.
Kaka, vipi Samua kimya?
Ah, samahani mdogo wangu. Basi ukachukua nyumbani.
Abo.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Karibu sana.
Asante.
Aya, ngoja nikuchukulie mkeka tuje tukae hapa. Vipi huko nyumbani hawajambo?
Uko wote wazima, ila wamekukumbuka sana.
Hali ya baba je, anaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri, mpaka amenipa ruhusa ya kuja huku, ujue ni mzima. Tuachane na hayo bana. Shemeji yuko wapi?
Yaani mda huu awepo hapa. Afu huko pombe atamwachia nani?
Ina maana hajaacha pombe tu?
Amwachie nani? Na yeye ndo mwenyekiti wa walevi.
Acha kumuita hivyo bwana shemeji yangu.
Nilijua tu utamtetea mmeo. Sasa mdogo wangu, ngoja mimi nikuandalie chochote kitu upate.
Sawa.
Umeona nini?
Mzimu.
Sikilize kijana. Ulichokiona hapa naomba kiishie hapa hapa na ufungie huo mdomo wako. Sasa ule wako Hizi habari uweze ukazihadisia huko mtaani, itakugharimu maisha yako yote. Umenisikia nilichokiongea?
Ndio.
Kiukweli shemeji, mimi kuacha pombe ni swala ambalo haliwezekani. Maana nikiacha pombe mimi nitakuwa nimewaangusha walevi wenzangu wote wa kijiji hichi. Maana ile pombe bila mimi hawezi kunywa. Lazima nitoe mdudu pale kidogo.
Shemeji. Kwa hiyo ibada ndio umeacha kabisa?
Shemeji. Sasa wewe shemeji, hapo unavyoona kama sisi wote tukiwa wacha Mungu, Huo moto wa mbinguni utamchoma nani? Sasa au unataka uniambie kuna kitabu kimeandikwa kwamba huku kwa Mungu kuna mahindi sasa tukachome tule?
Shemeji, usiseme hivyo, unamkufuru Mungu.
Mimi kama kawaida yangu, yani lazima nikufurahishe furahishe kidogo, nikutie udambu udambu.
Nakuona upo na chapombe wako hapo.
We! Mimi sio cha pombe wewe. Mimi ndo mwenyekiti wao kama uko hujui.
Haya, njoo ndani mara moja, shida na wewe.
Mimi tena? Haya, nenda. Shemeji, isije kakuangusha kidogo hapo. Haya.
Ariyenga sibakensauri bahube hashia.
Hivi Kimondo, huko mjini unakotaka kwenda utafikia wapi na kwa nani? Maana kule ni tofauti kama huku kijijini kwetu. Kule kila kitu pesa.
Nitajua huko nikishafika. Ila kuendelea kubaki kwenye kijiji hapana. Ili niendelee kuwa hai, bora nikawa mbali na hichi kijiji.
Kwa nini? Na mbona ghafla sana? Na sidhani kama hiyo nilikuwa moja kati ya ndoto zako.
Najua ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuwa mkulima mkubwa sana wa matikiti, ila wakati unabadilika na hata mawazo pia yanabadilika. Adamu
Sawa, ila jichunge usije ukafikia buza kwa Mpalange.
kwa Mpalange tena.
Ndiyo.
Habari yako?
Salama tu, karibu.
Sijui nimemkuta Kanosa.
Kanosa ameenda shamba na mke wake.
Ah, ila sura yako ni ngeni machoni mwangu. Sijui tukafahamiana, nikakutambua kidogo mwenzangu ni nani.
Naitwa Nurati, mdogo wake Swabu. Kwa hiyo Kanosa ni shemeji yangu.
Oh. Ah, shemeji yangu ana siri sana. Kwa hiyo kuniambia kama ana mdogo wake mzuri kiasi hiki.
Amna bwana.
Ah, Sawa, nashukuru kukufahamu. Ila akija mwambie Ruchia alikuja kukuulizia.
Sawa, karibu.
Haya, ngoja nikuache nikaendelea na shughuli zangu za kila siku, ila natamani kuna siku tutaonana tutaongea vizuri zaidi.
Hamna shida.
Mke wangu,
Wewe mume wangu.
naomba umalizie bwana, mimi niwahi kikaoni. Si unajua mkutano hauwezi kwenda bila mwenyekiti.
Sasa mume wangu situmalizie tu. Mbona kimebaki kipande kidogo?
Wewe bwana, kama hutaki acha, tutalima hata kesho.
Basi wewe nenda, mimi nitamaliza.
Mimi ndo hapo ndako kupendeaga mke wangu, ndio maana hata sikuachi. Hata sijui nikupe nini wewe mwanangu.
Ah, nenda bwana.
Sawa, haya, haya, haya. Haya. Sawa. Mimi ngoja niliache tena jembe lenyewe niende sasa.
Ah, hilo sasa ungeenda nalo upitishe pale nyumbani.
Ah, bwana wewe. Wewe unajua mimi lazima nifike pale nikatoe mdudu bwana. Hiyo habari yako hiyo, achana na mimi bwana.
Ah. Wewe tena. Haya.
Hapo kuruta nani ukuntani yao.
Sio kuta nini kutamira upate chiwanja chako kaje.
Hamna. Hamna.
Kwanza na kukala mkweo.
Ah.
Ikala mkwagwe ba hako. Aniso wangu kwanu wako bora
Ah, halo, lete bwana.
kukala.
Basi.
Lete vitu tupige.
Wewe Hapo ungamuka bibi yako kicheka kiwanja.
Fanya haraka bwana.
Kila mtu kina kiwanja, bora kila mtu kwa hakwe.
Fanya haraka za kuti zinayayuka huko. Hakuna kipa kwa Adamu hako.
Ninja ni kumwa gimbe.
Kama kunyugimbi sawa.
Idasi.
Unyukungezo gimbi lo.
Wewe kuja na mambo ngumu za ajabu pale.
Hapo lako kulonga napo kwa nani yani?
Aniso ni baba mwenye nyumba.
Ukipelete ninyo kuna
Nani kuna jizuri mchunu. Aishi mzuri kama kuwe mchunu.
Tukulete maji. Mambo kwa taifa na mgonjwa
Sawa sawa.
Anye sio mkuja kugimbi mnakazia story. Shukuru kwa unyugimbi.
Watu wako bwi hapa mwanangu hapo. Zinasoma tu hapa.
Naona umependeza sana.
Wako msindi.
Asa Karibu.
Karibu bro. Anis.
Eh.
Kala mambo ge. Kala Eh.
Tulia.
Oya oya oya.
Karibu karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti nimefika.
Karibu mwenyekiti.
Siku tatu sijaja hapa.
Alo, mimi nitakuwa kabisa. Hebu anzia hata hapa. Mwenyekiti karibu sana.
Karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti anafaa sana huyu.
Bwana huko mwenyekiti.
Ngoja nimuite. Wewe Wanjala wewe! Wanjala! Ah, fanya haraka bwana.
Mwenyekiti.
Ah, hii ya leo kali.
Ah, hii
Wewe Mwanjala. Ah, nenda kaniletee bwana ile kubwa kuliko ya mwenyekiti ile.
Fanya haraka.
Eh, yaani wewe fanya haraka. Unavyonijua mimi kwenye mambo yangu.
Mwenyekiti
Huu rasi siku moja alikuwa na rasi na huyu mwenzake nani Mumbi huyu.
Mwenyekiti atakuja kukaili. Fanya haraka.
Mimi tena sasa hivi ndugu yangu.
Sasa leo mwenyekiti kafika sasa hivi
Unajua acha kumchukua mwenyekiti hapa ndo kaingia hapa kwenye kikao bwana.
Sikiliza kwanza nikwambie. Wewe mtu yupo kwenye starehe zake. Anakunywa anatumia. Wewe tunamwita nini wewe?
Sasa Bro,
Hebu kwenda. Wewe kwenda.
nisubirie hapo kidogo, ngoja nizimue kwanza. Nizime kwanza kidogo.
Sasa Sasa mwenyekiti wewe umefika hapa bado tunasalimiana.
Hii ya kongo inakuja huko. Wewe Wanjala!
Unaenda unaamka tena.
Mimi huyu ndo maana nimemkana muda huu. Nataka mimi nizimue kwanza alafu mambo mengine yaendelee kama
Ndio maana yake.
Sawa sawa.
Wako kwa ukimbi yao. Eh. Pita mama.
Yaani hapo umeleta kubwa kabisa.
mimi hii inaitwa kubwa kuliko.
Kuliko yote.
Hii ndio ya mwenyekiti mwenyewe sasa.
Kabisa.
Husika. Ah, hapa sasa hivi ndio tumemwaminia kwamba kiongozi wetu tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Mwingi hauzimi kijiji. Mbona naona wa kwetu au sio bwana?
Ah, yaani
Eh bwana.
Yaani hapa leo tunywe.
Sasa bwana, hebu ngoja nimsikilize huyu mpumbavu kidogo, afu mambo mengine yaje yaendelee.
Pamoja
Na mwenyekiti hilo bwana, na mwenyekiti.
Ndugu yangu, ile wazo la mimi kunitaka nioe tena nilikubali.
Kwa hiyo hilo ndio limekufanya mpaka unitoe mimi kwenye kikao.
Kuna lingine.
Lipi tena?
Tuendelea na mada yetu.
Ah, sawa kabisa.
Ambi yagwe msilau. Kuna nyusa. Mama, hako nani?
Tunapiga kama kawaida.
Wewe hebu tucheze.
Weka.
Sisi ndo tunatumia vitu. Wewe kunywa pombe kisha tunatumia. Sisi hela tunazo.
Nasema wameshindwa watu wenye uwezo, sa itakuwa wewe kikaragosi. Yani wameshindwa watu wenye uwezo kutugombanisha, itakuwa wewe kikaragosi. Kwetu penzi paja alimenona, yani mchuzi kijiko, alafu nipo imara wakututenganisha, labda Mungu kwa kifo. Si kwetu penzi paja ulimenona, yani mchuzi kijiko, alafu iko imara wa kututenganisha, labda Mungu kwa kifo. Ukisikia chochote kunihusu mimi, mpenzi wangu simwambie, atakuona chao. Ukisikia chochote kunihusu mimi, hani wangu simwambie, atakuona chao. Sababu mimi ndo tamu yake mimio, sababu mimi ndo switi wake mimio.
Shoga, mbona majembe mawili na uko mwenyewe?
We acha. Nilikuwa na shemeji yako shamba. Yeye kaniacha kaenda kwenye mambo yake.
Tuachane nayo shoga. Maana baadaye nitaka kuja kwako kukualika ngoma ya mtoto wa dada yangu.
Nani huyo? Hafizi au?
Huyo huyo amekuwa sasa.
Haya, niambie ngoma itakuwa lini?
Ijumaa kuamkia Jumamosi. Wala hapo usifike na taarifa inshallah.
Hey, mie tena mke wa mwenyekiti nakosaje? Hey, yaani hiyo sitaki kuikosa hata kidogo.
Uje tu shoga yangu. Maana taarifa ndio ishafika hiyo.
Ah, wewe nakosaje?
Nikose shoga yangu.
Haya shoga, ngoja mimi niende.
Haya poa.
Haya poa. Haya.
Mimi kila dunia hii nasema nani eti nani wewe umbwa tu wewe. Unaniangalia hapa ndo nyumbani. Wewe tu wewe watu wewe. Ah, yaani hao hizi nyumba hizi, yaani mimi nitakuja kuwasha moto. Wewe watu. Ah, wewe watu wewe. Ah, atarudi. Wewe mwacha. Ah, wale hapa wewe.
Wakukosa? Wakukosa? Wakukosa?
Dada.
Vipi tena umekuja kulala hapa?
Dada mimi mwenzio. Haina njaa tumboni nasikia wala kuungua yaani njaa.
Sasa wewe unavyotaka chakula, unavyosema huko tumboni kuna kuangua unataka chakula. Anakupikia nini leo? Umeleta mboga wewe hapa?
Dada ona mimi mwenzio. Ona angalia hamna hata. Mkono si. Ayo sawa. Nipikie nile ugali. Dada umesikia? Upike ugali nile mdogo wako mimi hapa mimi nakupenda wewe dada wewe. Wewe acha tu.
Shemeji, nikwambie kitu. Yaani kwa jinsi ulivyokuwa mzuri na hivyo ulivyong'aa na hilo jina lako hilo, hilo nuru hilo. Sasa kuna mtu nuru kwake imeng'aa kwako. Kuna rafiki yangu mmoja bwana hivi, ah bwana we. Hivyo hivyo tu mzuri mzuri, lakini tutasemaje sasa? Shemeji.
Acha masiara.
Bwana anakupenda na kupenda kwake hataki kukuchezea hata kidogo. Tena mimi mwenyewe sipendi akuchezea. Anataka kuchukua moja kwa moja, avute jiko tu. Na unapowaka kama taa, ninavyoamini mimi, wewe ndani haina haja ya kuwasha taa. Na yeye mweupe kama wewe hivyo hivyo. Mkikutana hivi mnapiga hata shoti, inatokea radi kabisa.
Ni nani huyo? Au ni wa kukosa?
Wakukosa tena? Achana na yule mbwa yule. Kuna yule rafiki yangu mweupe mweupe hivi, anang'aa hivi kama wewe hivi. Ataruchia. Humjui yule na kujaga naye siku moja mpaka siku imefikia ameishia hapa yule njiani hapa. Uko na mwaga hapa. Unamkumbuka lakini?
Lakini shemeji, mimi sikuja huko kwa lengo la kuolewa. Alafu imekuwa ni haraka sana. Oh, naomba nipe hata muda wa kufikiria.
Yaani ufikirie fikirie kidogo.
Nifikirie kwanza, alafu nitakupa mrejesho, utamwambia.
Sasa shemeji, labda usinikoseshe nehema na mimi humu. Na mimi uniangalie kwa jicho la tatu. Maana huyo nakwambia ni mweupe, ni mzuri, ni handsome. Handsome anaita kizungu wenyewe sijui handsome. Hapa kijijini hamna hapa. Kijiji kizima hichi.
Anaweza akawa mzuri sura alafu
Wewe huyo ni mzuri, anang'ara. Mimi kidogo nimo namfuatilia fuatilia kidogo kidogo na dandaruka dandaruka, sasa nitafanyaje?
kwa naye
Mimi nimo kidogo nampata. Lakini shemeji usiniangushe. Mimi ninachotaka mimi shemeji yangu, nataka mimi kijiji hichi niweke historia. Wale wenzangu wale wenzangu wale vijakazi wangu waje wapombeke hapa. Nataka niwapigishe pombe shemeji, na ninavyomjua yule jamaa handsome, maana ndo kijiji kizima hichi ni handsome peke yake hapa. Labda kidogo nimfuatefate mimi kidogo, ambaye nanyumbulika nyumbulika kidogo hivi.
kwa naye
Kidogo kidogo. Lakini yule mwenzangu kazidi. Sasa shemeji, mimi bwana kwenye hilo usiniangushe.
sawa shemeji.
Mimi nataka kuweka historia hapa kijiji kizima hichi, wanitambue mimi ndo mwenyekiti.
Ngoja nifikirie.
Bora na kitambi hichi nataka kiongezeke zaidi ya hapa. Kitambi hichi sasa hivi nilicho nacho ni kidogo. Sasa nataka kikue kidogo.
Unazingua shemeji. Basi sawa. Wewe mimi nikuache hapa niendelee na mambo yangu huko.
Basi haina shida shemeji. Haina shida. Shemeji huyo, shemeji. Shemeji bwana. Mtoto huyu utanitoa roho wewe. Haya mwana, nitafanyaje sasa?
Kampani kuta Ulanga. Nyimbo za zamani wazee wetu walikuwa naimba nyimbo nzuri sana, lakini eti sasa hivi eti kina nani hawajulikani. Muziki zamani tulikuwa tunacheza vizuri sana. Lakini gharama ya kwake, lakini mimi nasemaga kila siku hakuna. Mbona nilisema jua lipo, Mungu anasema usinidharau, acha waongee.
Mambo vipi wa kukosa?
Mimi ndo wakukosa, yaani hakuna mtu mwingine, mimi ndo wakukosa.
Pole sana kwa kukimbiwa na mkeo wa kukosa.
Yaani alo wewe umeongea hapo, yaani mimi naona kawaida kwangu, yaani bora yaani nimekimbiwa na pombe, lakini ningekimbiwa na pombe we umetamu wewe acha tu, yaani wewe
Bora ya wewe, lakini sio Luchia, kila mwanamke wake anayemuoa anakufa.
we ongea jambo kubwa hilo. Luchia yule Luchia, yani zako yule wanawake zake wote anawatoa
Koa.
kikoa. Wewe hujui maana kikoa. Mke wa kwanza anakufa, afikishi miezi 4 5, mwingine wa pili anakufa, watatu naye hivyo hivyo, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wa saba.
Vipi kwa mlevi kama wewe, maneno yako wataamini nani?
Mimi mwenzako nakunywa pombe sana, lakini pombe waga inaongea vitu vya point. Wewe mimi nakwambia yule Luchia yule, wewe muache. Mimi ni ngoja niende zangu hivi nyumbani, wasalimie huko nyumbani kwenu huko. Wewe Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Maisha raha sana, maisha haya.
Nashukuru kwa kukubali ombi langu la kuja kuonana na mimi. Kikubwa nahitaji kuwa na wewe, yaani nakupenda. Nahitaji uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Yaani sihitaji kukuchezea, na ndio maana nataka nikuoe ili uwe mke wangu. Sasa nikaona nitumie nafasi hii kuweza kuambia jambo hili. Pia nilitamani kama na wewe utalipokea vizuri na nikubalie. Nakupenda sana.
Lakini swala la ndoa sio swala la kukurupuka. Vipi la kuhusu mke wako? Maana nilishaambiwa una mke.
Ni kweli nilikuwa na mke, tena nilioa kwa ndoa kabisa, ila kwa bahati mbaya alifariki. Japo nilimpenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo kwa sasa nipo mpweke. Sasa baada ya kuonana na wewe tangu ile siku ya kwanza, nikaona si vibaya kukufikishia ombi lako kwako kwamba uwe mke wangu, mimi nakupenda. Mbona kama una wasiwasi na kama vile hauniamini? Kwa nini?
Na vipi kuhusu familia yako? Labda una ndugu hapa.
Mimi sina wazazi, baba na mama yangu wote walishafariki, na kwenye familia mimi ndo nilikuwa mtoto wa pekee.
Sina dada, sina kaka wala sina mdogo. Niko mwenyewe tu. Bwana wewe. Wala usiwe na wasiwasi.
Wanaume siku hizi mmekuwa waongo waongo. Hauna nia kweli unichezee tu afu uniache.
Hapana, sipo hivyo hata kidogo. Na ndio maana nikasema nataka nikuoe kwa ndoa. Basi sina lengo la kukuchezea na kukuacha. Kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa na lengo la kukuchezea na kukuacha, nisingetanguliza neno ndoa. Niamini kwamba nakupenda.
Sawa. Ndio tayari.
Bali mimi nashukuru. Najua tumekaa muda mrefu sana. Bila shaka utakuwa na kazi za kufanya huko nyumbani.
Ingia.
Basi sawa, wewe nikuache. Ila nitatamani siku nyingine tuonane kwa ajili ya kuongea zaidi. Sawa.
Kanusa mume wangu. Kwa umelizika kabisa. Luchia muoe Nurati.
Na mke wangu unanichekesha unajua.
Nakuchekesha nini?
Sasa kwa nini nisifurahi? Siku zote ndoa jambo la heri.
Katika kijiji cha hakuna asiyejua kuhusu Luchia. Kila mwanamke anayemuoa anakufa. Kila mwanamke atakayemuoa anakufa. Sasa unataka mdogo wangu naye aingie kwenye matatizo au unataka shemeji yako afe?
Kwa mke wangu unaposema hivyo kwamba unaonyesha kwamba mimi simpendi mdogo wako, si ndio? Sio kila ambaye anaolewa na Luchia basi anakufa. Wengine mke wangu ana maradhi yao.
Unavyosema kuhusu maradhi. Kila anayemuoa anakufa na hatusikii hata taarifa za ugonjwa. Afu unaniambia wanaumwa saa ngapi? Kama huwa mara ya mwisho. Wa saba kafia kisimani.
Hayo yako mengine mke wangu. Mimi kwa jinsi ninavyompenda shemeji yangu hatopata matatizo. Niamini mimi. Sasa mke wangu, mimi bwana naona hapa sijielewi. Naona 2 3 3 2, moja ikae mbili ikae, mimi ngoja niende. Kao kile bila mimi hakiwezi kuendelea. Kwa hiyo lazima nikae.
Mwenyekiti.
Don. Mimi ndo mimi, mwingine kwa.
Kwa hata ndala zinanishinda. Kila siku ndala zinavilaka hadi basi.
Sasa kwani mimi nina ndala hapa lakini mke wangu. Haya bwana. Baadaye baadaye. Wewe wakukosa? Wakukosa wewe? Wakukosa?
Hey!
Ah.
Nakuja.
Muda huu bwana ndugu yangu wewe. Ah.
Nakuja ndugu yangu. Kumekucha bwana. Ah. Kumbe wewe afadhali umekuja.
Ni mimi bwana. Kwa nini?
Yaani huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kuna nini?
Hivyo hujasikia kwamba kuna uvumi hapa?
Uvumi? Sielewi.
Nimesikia Bwana Luchia amekuja kupoza kwako.
Sasa mimi nikajua labda kuna jambo lingine geni ambalo unaweza ukaniambia labda. Nikaa nastuka kidogo. Sasa hilo mbona sio jambo la kushtua ndugu yangu? Hilo ni jambo la heri bwana.
Kwani wewe hujui?
Nini tena?
Unajifanya huelewi yani kinachoendelea.
Sasa nijue kuhusu nini?
Bwana Luchia wake zake huwa anatoa kikoo.
Bwana ndugu yangu, labda naona twende. Hebu Maliza hapo twende zetu.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Yaani yule Luchia yule usimuone mtu wa kawaida. Kaoa wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, hata huyu wa juzi juzi, huyu wa juzi juzi wa saba anawatoa kikoa.
Tuachane na hebu tu tuwai kaoni.
Sisi kwetu Kiruga tunasema huyo mtu kaeneidole. Yaani maana yake kila kio anakufa, kila kio anakufa. Ila utaenjoy.
Hilo ndo lisau hilo. Ah, sasa tunakuwa na mikoa mara mara mikoa mara. Sasa haya mwingine nusu. Twende twende twende.
Leo tunaenda kuenjoy. Leo lazima tukaenjoy. Leo vitu vinashuka moja kwa moja, vinashuka moja kwa moja.
Mbona umesimama? Karibu.
Mbona pachafu sana?
Pachafu? Kivipi? Mbona ni pasafi tu kwangu?
Wewe niishie hapa. Tarudi siku nyingine.
Usifanye hivyo. Ushafika mpaka nyumbani. Sasa unaishiaje njiani? Karibu tu ndani. Mbona ondoka sasa? Donati. Jamani. Mbona simuelewi? Pachafu. Tu niingie tena hapo nasema kwangu ni pachafu. Simuelewa kabisa. Nilikuwa ameingia ndani hapo sasa ameishia nje hapo nasema ni pachafu. Sielewi kabisa. Hapa kule pachafu.
Badala tanga lady.
Umepita muda wakubwa hawajapata damu.
Sawa kiongozi wangu, najua na nitafanya hivyo.
Hatuna nguvu za kutosha sasa kwa sababu ya damu. Damu ndio tatizo. Fanya haraka tupate damu. Kama ukichelewa, basi itakugharimu wewe, itakugharimu.
Sawa kiongozi, nitafanya hivyo.
Fanya haraka, fanya haraka.
Swali lishakuwa gumu sana. Nisipoharakisha itanigharimu.
Luchia, ina maana hujaniona?
Nimeacha tu.
Yaani nimechanganyikiwa kwa nimechanganyikiwa, akili yangu hata haiko sawa kabisa.
Umechanganyikiwa na nini tena?
Wakuu wameniambia wanahitaji damu pamoja na nyama. Sasa hili swala limenichanganya, nilikuwa nipo shamba huko. Shughuli zangu zote nimeacha kwa sababu ya hili swala. Narudi nyumbani nikajiandae nikamfuate Kanosa kwake ili tujue ni jinsi gani tunaweza kutatua hili swala. Maana limekuwa gumu sana kwa upande wangu. Na ndio maana nipo hai hai hapa hii hapa, hata kuona sijakula ni kwa sababu nataka niwahi nyumbani nikamfuate Kanosa kwake.
Itabidi ujitahidi. Maana kule hakuna damu, hakuna nyama. Na unavyojua wakuu wakitaka kitu ndio wanataka hivyo. Hatuna nguvu kabisa sasa hivi. Na usipofanya hivyo tutaishiwa kabisa.
Na ndio maana nipo hai hivi kama unavyoniona kwa sababu hiyo. Maana ulichoniambia ni kwamba nisipolifanya hili swala kwa uharaka zaidi itakuja kugharimu maisha yangu yote.
Itabidi ufanye mpango, damu ipatikane.
Basi sawa, baadaye nitakutafuta ili nikupe mrejesho badala ya kutoka kwa Kanosa. Kwa hiyo nitakufuata kwako au tukutane kule kule kilingeni tunapokutana kila siku. Tumeelewana mpaka hapo?
Sawa, hakuna shida.
Haya, basi wewe niache. Ah, hivi nilikuwa naenda huko. Baadaye. Unajua ndugu zangu, mimi nina wazo. Nataka tuongee na wakubwa watupe muda, na pia ikiwezekana tumbadilishe mtu wa kumtoa sadaka, lakini sio yule mwanamke. Yule mwanamke ana nguvu nyingi sana ambazo sisi ametuzidi uwezo kabisa, hatumfikii.
Haya yote Kanosa ndio mwenye makosa. Wewe ulikuwa unajua wazi kuwa shemeji yako ni mganga. Kwa nini ukaafiki Luchia amweke kwenye orodha?
Kiukweli mimi mwenyewe binafsi sikujua kama yule ni mganga. Na hata sijui uganga ameupatia wapi.
Sasa hapa hatupaswi kulaumiana wala kupigizana kelele. Sisi tunaelewana jamani? Tunachotakiwa hapa ni kujua ni jinsi gani tunalitatua hili swala. Sio tulaumiane hapa.
Wazo langu mimi ni bora tukaongea na wakuu ili waweze kutuongezea nguvu zitakazomzidi Nurati, ili orodha yetu ili iende kama tulivyopanga vile vile, kwa sababu yule kashajua tayari siri zetu sisi. Kwa hiyo hatupaswi kumwacha akiwa hai.
Ni kweli kabisa, Kanosa yupo sahihi.
Alafu kingine, Mwantumu, mdogo wako tayari ameshaanza kusambaza siri zetu huko. Ina maana anajua kila kitu kuhusu sisi na tayari ameshaanza kuongea kuhusu Luchia. Kwa hiyo hapaswi kuachwa akiwa hai.
Hilo ni swala dogo, nitalifanyia kazi mimi mwenyewe. Cha msingi ni kujua hili swala la damu tutalitatua vipi.
Hilo swala mniachie mimi. Mimi nitaenda kuzungumza na wakuu. Huyu Nurati ni binti mdogo sana na imani hawezi kutushindwa hata kidogo. Tumeelewana jamani?
Nimekuja kwako, naomba msaada uniongezee nguvu japo kidogo, maana yule mwanamke amekuwa na nguvu kubwa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo naomba msaada uniongezee nguvu kiongozi wangu tafadhali.
Luchia, unajua wazi miungu yetu haiwezi kukupa nguvu kama haijapata damu.
Natambua hilo kiongozi wangu, ila tafadhali naomba uniombee kwa miungu yetu, na pia nimeshaandaa kimbuzi cha kiume, nataka nitoe damu kama sadaka kwao ili tuweze kupata nguvu. Kwa hiyo naomba kiongozi wangu niombee kwa miungu yetu ili tuwapatie kile kilichopo kwenye orodha.
Sawa, nitajaribu kuongea na miungu.
Asante.
Ah, Nurati, karibu ndani.
Asante, na maongezi na wewe.
Sawa basi, tuingie nizungumze.
Hapana, maongezi yangu yanastahili watu wawili.
Sasa Nurati, hapa si tuko wawili mimi na wewe. Kwani kuna nani mwingine ambaye anaweza kusikia?
Hatuko wawili, nahitaji tuzungumze mimi na wewe. Nifuate.
Wewe tumefika muda mrefu hapo unaniangalia tu, lakini hauongei kitu chochote. Vipi, kuna tatizo?
Luchia, nataka kujua ni kweli unanipenda?
Ndio, nakupenda. Ndio maana nahitaji kukuoa ili uwe mke wangu wa halali kabisa.
Luchia, najua wewe haunipendi mimi, ila najua dhamira ya kutaka kunioa mimi.
Mbona sikuelewi, unamaanisha nini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Upepo uvumao kaskazini hauwezi kupaua paa za kusini.
Mkuu, kulikoni tena? Mbona majira haya?
Damu. Muda tuliowapa umeisha. Tunataka damu. Sasa damu zenu nyinyi ndio halali yetu.
Naomba tupe muda mkuu.
Damu, damu, damu.
Mimi nitawasaidia, lakini nahitaji mseme ukweli wote. Luchia ameongea ukweli wote kwamba wake zake wote alikuwa anawatoa kikoa. Na wewe shemeji, nahitaji umwambie dadangu yote ambayo umemfanyia.
Shemeji anaongea kweli. Nimekukosea sana mke wangu. Ni kweli ulikuwa ukishika ujauzito mke wangu, lakini ulikuwa ukitoka mara tu baada ya miezi 7. Ulikuwa ukipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mimi ndo nilikuwa nahusika mke wangu.
Mungu, wewe kweli ndio kunifanyia mimi hivyo? Wewe uliokuwa ukinibembeleza pale ndani kwamba mke wangu vumilia, haya yatapita, leo ndo akunifanyia mimi hivyo. Kumbe wewe ndo ulikuwa unayafanya hayo.
Mke wangu, huyu ndo alinishawishi.
We. Ulitaka wewe mwenyewe. Mimi kwani nilikulazimisha?
Anakulazimisha huyu wewe mtoto.
Eti nashangaa. Wewe mtoto.
Lakini ni huyu huyu mke wangu. Ndo tuko wote kwenye. Mke wangu, naomba unisamehe. Sitorudia tena. Sitowatoa tena kafara watoto wangu. Shemeji, narudi kwako shemeji yangu. Naomba unisamehe.
Tusamehe wote, sio peke yako.
Naomba utusamehe shemeji. Nimemiss sana uwepo wako. Kufurahi na wewe. Nisamehe sana shemeji yangu. Sitorudia tena.
Mimi nitawasaidia, lakini kwa masharti. Yule mzimu tutamfunga na hataweza kufanya tena kitu chochote. Lakini naomba mniahidi kwamba hamtorudia tena.
Tutakuja turudie tena.
Kuanzia sasa ninakuamuru upotee katika maji haya, na ukizama kwenye maji haya utulie kama maji yalivyotulia. Sasa mpo huru, Yule mzimu hayupo tena katika dunia hii.
Vipi sasa kuhusu lile ombi la mimi kukuoa, litawezekana au?
Kwa sasa linawezekana kwa sababu uko huru. Unaweza kuoana mimi na wewe